Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu, limekuja nyumbani kwako kukuambia kuhusu siri inayohusu vema ya ufalme wa Mungu sehemu ya tatu. Kuna Mungu na kuna wewe. Kuna yeye Mungu na kuna wewe, ikimaanisha katika ufalme wote, katika uwepo wote, kuna wewe uliye hapo popote ulipo kwa jinsi hiyo, na kuna Mungu aliye wa sura ya kufanana na wewe jinsi hivyo ulivyo. Pia katika ufalme wote kuna Mungu na wewe uliye wa kufanana na yeye kwa jinsi yeye vile alivyo, na kufanya ufalme wote wa Mungu, ufalme wote wa uwepo, mpo wawili, wewe na msaidizi wako, ikimaanisha huyo aliye wa sura ya kufanana na wewe. Yupo Mungu pamoja na wewe uliye wa sura ya kufanana na yeye. Na bila shaka, ili uwe na sura ya kiungu au ili yeye Mungu afanane na wewe, ni lazima aione sura ya kiungu hapo ulipo. Ili Mungu yeye afanane na wewe, ni lazima aione sura ya kiungu hapo ulipo. Na ili wewe ufanane na yeye Mungu, ni lazima uione sura ya jinsi ulivyo kwake yeye. Narudia hapa. Ili Mungu afanane na wewe, ni lazima aione sura yake yeye ya kiungu kwako wewe. Ili wewe ufanane na yeye Mungu, ni lazima uione sura ya jinsi ulivyo hapo hapo kwake yeye. Kwa kuwa kinachokaa na yeye ni kile kinachofaana na wewe ulichokitazama kwake. Sura inayokaa na wewe ile ya Mungu inakaa na ile sura ambayo Mungu ameitazama kwako ni ya kiungu. Kwa kuwa ni lazima ufanane kweli kweli kwa jinsi sawasawa na aina sawasawa, na ndipo mketi pamoja. Na bila shaka popote pale ulipo, upo hapo kwa kuwa umefanana na yeye Mungu aliyekufanya.
Ameitazama sura yake ya kiungu kwamba hapo ulipo wewe unayo, na kwa sura hiyo ya kiungu ndipo uungu wake huketi pamoja na hiyo sura. Ndivyo kama vile wewe ulivyo hapo. Umemtazama Mungu, umemjua Mungu, ila ili uketi na yeye lazima uione sura yako ya jinsi yako kwake yeye, na wewe huketi pamoja na ile sura ulioitazama kwake yeye kwa kufanana au kufaana na wewe. Huo ndio ufalme wa uwepo ulivyo, kwani ni wawili wanaofanana huketi pamoja na kuwa kitu kimoja. Ni wawili wanaofanana kuketi pamoja na kuwa kitu kimoja, si kwa mchanganyiko wowote, eti Mungu na mwanadamu. Eti mwanadamu na Mungu. Ni lazima sura zifanane kweli kweli. Mungu na Mungu ndio huketi na kuwa sura moja. Mwanadamu na mwanadamu ndio huketi na kuwa sura moja. Ndivyo hivyo. Kwa kuwa Mungu akikutazama wewe hapo ulipo, unayejitazama ni mwanadamu, akakwambia amefanana na wewe, umetokana na yeye, basi moja kwa moja alichokitazama kwako una uungu sawa sawa na jinsi yeye alivyo, na huo uungu ndio huketi pamoja na yeye. Unaposema wewe ni wa Mungu, Mungu ni wa kwako, moja kwa moja ulichokitazama kwake ni jinsi ya sura yako hiyo ilivyo hapo hapo, na kwa hiyo sura ndiyo iliyoketi pamoja na yeye. Kwa hiyo haijalishi upo wapi, haijalishi unafanya nini, popote pale ulipo, kwa uwepo wako wa jinsi hiyo, unaye wa kufanana na wewe kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo, na kuketi pamoja na yeye. Na kwa jinsi hata sasa hivi upo hapo hapo ulipo, umeketi na wakufanana na wewe, umeketi na aliye wa sura yako moja kwa moja. Ndiyo naongea na wewe, kwani katika uwepo huu wa ufalme wa kiungu, ufalme wa cheo cha kiungu, Katika uwepo wowote wa ufalme huu unaoonekana, upo wewe pamoja na wakufanana na wewe. Upo wewe pamoja na wakufanana na wewe aliye wa jinsi hiyo yako popote pale ulipo. Kwa hiyo kufanana kwa sura ufanana kweli kweli. Ndio maana hata mzazi ili aketi na mtoto wake ni lazima kwanza aitazame sura ya utoto wake alao utazama kwa huyo mtoto, na ule utoto wake ndio huketi pamoja na huyo mtoto wake. Ndivyo kinachoketi na mtoto wako ni ule utoto wako. Na hiyo ndiyo pia hata huyo mke, huyo mume uliye naye, ili uketi naye ni lazima ufanane kweli kweli kwa kila kitu, kila kitu. Hilo nitaliongelea siku ya somo linaloitwa uzazi wa mwanamume na uzazi wa mwanamke. Usikose. Lakini leo twende moja kwa moja katika jinsi ya ufalme wa Mungu na vema yake, ikimaanisha kwamba popote pale ulipo, popote pale ulipo katika uwepo huo, wewe ndiye ule ufalme wa Mungu, kwa kuwa Mungu ameketi nawewe hapo ulipo kwa ile sura ya kiungu aliyoitazama kwako. Mungu ameketi nawewe kwa ile sura ya kiungu aliyoitazama kwako. Ndivyo wewe umeketi na yeye Mungu kwa ile sura si ya kiungu, bali ya jinsi ulivyo hapo hapo ulitazama kwake, na kufanya ile sura ukaa na sura husika. Sura yake hukaa na sura yako ya kile kiungu aliyoitazama kwako husika. Ndivyo kama vile mtoto huyo na huyo baba aliye mbele yake anapomwona yule mtoto na kusema yeye ni baba wa huyo mtoto aliye mbele yake, alichokitazama pale si ule utoto, ni ule ubaba aliyoutazama kwa yule mtoto, na kufanya ule ubaba wake ndio huketi pamoja na ubaba aliyoutazama kwa huyo mtoto, na ule utoto wake ndio huketi pamoja na ule utoto alioutazama kwa mtoto wake. Ni ufalme wa Mungu, ni siri ya ufalme.
Si ufalme tu, bali ufalme wa uwepo huu, yani pumzisho. Ni ufalme, si ufalme tu, bali ufalme huu wa uwepo, yani pumzisho. Unaketi tu na yule wa kufanana na wewe. Unaishi tu pamoja na yule wa kufanana na wewe kweli kweli. Ili huyo mwenzako akae na wewe, ni lazima awe amekitazama kile cha kufanana na yeye kwa jinsi ile ile. Siri ya ufalme wa Mungu. Na umekuwa wewe ndiye vema ya ufalme wa Mungu, ikimaanisha ulivyo hivyo umetosheleza, unatosha kuwa wa ufalme wa Mungu, kwani Mungu huyo amekutazama na kuona uungu wake ndani yako, na huo uungu aliyoutazama ndio huketi na yeye huyu aliye Mungu pamoja katika furaha ya ule uzima wa raha ya kuishi pamoja. Hakuna utamu wa raha kama kuishi pamoja kwa kufanana. Hakuna raha kama kuishi pamoja kwa umoja. Na ili uishi pamoja kwa umoja, ni lazima ufanane kwa kila kitu kwa jina husika. Ni lazima ufanane kwa kila kitu kwa jina husika. Kama ni mkono, ni lazima uwe na mkono. Ni lazima uwe na mkono, pasipo kujalisha ni mrefu kiasi gani au ni mfupi kiasi gani au unaonekana vipi. Na huo ndio mpangilio wa ufalme wa Mungu, kuketi pamoja. Ni lazima ufanane. Upo hapo nyumbani kwako, kwa huyo mume, kwa huyo mke, kwa kuwa umefanana. Kile alichonacho yeye kwa jinsi na jina lake ndicho ulichonacho wewe kwa jinsi na jina lake, na hicho ndiyo huketi pamoja kwa kufanana na kusema yule ni wa kwako. Maana yake ni wa kufanana na jinsi husika kwa jina husika na wewe. Ndiyo, naongea na wewe popote pale ulipo. Mungu amekujua na kukutazama kwa jinsi hiyo ulivyo, unatosha kuwa pamoja na yeye. Ndio maana hata pumzisho hili la Mungu lipo hapo, lipo popote. Pumzisho hili la uwepo liko hapo Popote ulipo kukupumzisha, kukupa pumzisho lako, kukupa pumzisho lake, kukupa uponyaji wake, kukupa mafanikio yake, kukupa utajiri wake, kukupa muujiza wake, kukupa uponyaji wake, kukupa kazi yake, kukupa pumzisho lake kwa hitaji la kutaka kwako, kwa kuwa linakupatia, kwa kuwa wewe umefanana kwa jinsi hiyo ulivyo na yeye. Limekuona hapo. Basi popote ulipo, ninakupa pumzisho lako, ninakupa uponyaji, ninakupa pumzisho unalolihitaji, ninakupa pumzisho langu unalolitaka, ninakupa utajiri wangu unaotaka, ninakupa muujiza wangu unaotaka, ninakupa chochote cha pumzisho hili, kwa kuwa kimefanana na jinsi wewe hapo ulipo, kwa jinsi ya kuonekana kwako. Pokea pumzisho hili la Mungu, pokea pumzisho hili la uwepo huu na furaha ya raha ya uwepo wako hapo ulipo, wewe uliye vema ya ufalme wa Mungu, wewe uliye vema ya uwepo wa pumzisho, liwe pamoja na wewe.